Marafiki waliyekuwa gavana wa Bomet Joyce Laboso walikongamana katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi kwenye ibada ya kumpa mkono wa buriani. Familia yake ikimtaja kama nguzo imara kwao na marafiki wakimtaja kama mama mkakamavu mwenye ujasiri wa kutekeleza majukumu yake mazito.
Akiwekwa ubavuni na marafiki, familia na wandani ambao wamekuwa naye tangu alipotafuta matibabu Uingereza, India na hapa jijini Nairobi. Safari ya mwisho ya marehemu Joyce Cherono Laboso Abonyo katika kanisa la All Saints Cathedral ilijawa na majonzi yaliyokatizwa mara kwa mara na ucheshi, tabasamu lake likisalia ukumbusho kwa wote waliojumuika hapa.
You fought the illness bravely and endured so much, much more than one human should ever have to bear.
You are a pillar of my life, of our family, and a symbol of unity.
Joyce, the best friend I ever had, God is here to take you home.
Joyce had no boundaries. So even her choosing me should not have surprised anybody.
Mumewe akisimulia ujasiri wa marehemu uliomfanya kuvaa zaidi ya kofia moja katika utumishi wa taifa.
We used to call her mwalimu, then kidogo kidogo she became an MP, tukaanza kuita yeye mheshimiwa kwa nyumba, then kidogo kidogo akawa speaker. Tunasema sasa speaker, speaker. Kidogo kidogo she became the governor, Her Excellency.
Marafiki na familia wakikumbuka ukakamavu wa marehemu Joyce alipopambana kuhakikisha kuwa sauti ya wanawake inasikizwa kitaifa.
The women of Kenya, I would say that we've lost a great leader in Joyce.
With her infectious laughter, she would disarm even the most difficult opponent.
Even when Joyce was the aggrieved, should be the one to call good sense and reason to the actions that some of us were plotting to take.
She was resourceful, bright, and forthright.
Ujasiri wake alipokuwa naibu spika na kustahimili joto la mijadala bungeni ukipewa sifa kochokocho.
Even when water was poured on her, I said if it was Honorable Speaker, I don't think he would have been that calm.
I'm telling you that is just an instance of how useful Joyce was to the speakership.
I remember one of the newspapers said the other day, the Ruto camp has lost. Maybe it's good to correct that Joyce was too large to be fitted in any camp.
Sasa ni fursa kwa wenyeji wa kaunti ya Bomet ambao marehemu aliwahudumia tangu alipokuwa mbunge kutoa rambirambi zao kabla ya mwili wa marehemu kusafirishwa hadi Fort Ternan atakapozikwa. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.